Tazungumza kitu ambacho ni muhimu kwako, ni muhimu kwangu, ni muhimu kwa Tanzania, ni muhimu kwa dunia nzima, ni muhimu kwa jamii yoyote ile, iwe jamii ya Kipentekoste, jamii ya Kikristo, jamii ya Kiislamu, jamii ya aina yoyote ile. Ninarudia tena, as long as unaitwa mwanadamu, wewe ni wa Mungu. Pamoja na machafu unayoyafanya, lakini nataka nikwambie kwamba ujue wewe ni wa Mungu. Tambua ya kwamba wewe ni wa Mungu. Mtoto unapomzaa, hata kama afanye mauchafu chafu mengi sana ya kukuchafua mzazi, lakini bado atakuwa mtoto wako. Ujue namna mtoto wako anavyofanya machafuko, ndivyo unavyoumia wewe mzazi. As long as the same to God, the same to our God. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu, na Mungu ndiyo chanzo cha mwanadamu kuwepo. As long as unafanya machafuchafu, madudu madudu huko, ujue unamuumiza Mungu wako. Wewe dada, hujaumbwa uwe kahaba. Wewe kiongozi yoyote ile wa sekta yoyote ile, haujawekwa kwenye nafasi utese wengine. Angalia jinsi unavyoenenda. Wewe mtu yeyote unayefuatilia kipindi hiki, yeyote yule unayesikia habari hizi, ujumbe huu, haujaletwa duniani kutesa, haujaletwa duniani kufanya ujambazi, haujaletwa duniani kunyanyasa wengine. Ujue ya kwamba unayoyafanya hayo unamuumiza aliyekuleta katika dunia hii. Sijui kama ninaeleweka na mtu mmoja ambaye anasikia ujumbe huu. Wewe uliyeaminiwa kuweka kwenye sekta fulani, ujue ya kwamba unapofanya madudu na unapotembea katika ambayo sio njia isiyo sawa, na unapofanya mambo ambayo sio ya haki, ujue unamuumiza aliyekuleta. Kama wewe anavyofanya machafu mtoto wako, unabaki kuumia wewe mzazi, kwa sababu uligharamika, ulipata uchungu, ukamsomesha, sijui ukafanyeje, ukaenda ukaenda. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu aliye juu, ambaye anakupa hai, anakupa uzima, anakupa nguvu ya kutembea, anakupa uwezo wa kuishi katika dunia hii. Ndivyo hivyo hivyo anavyoumia. Sasa wanasema kwamba hebu tujaribu kuvaa viatu vyake. Angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 mpaka 22. Neno la Mungu linasema hivi: angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. 17. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. 19. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikirifikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Na kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie ya kwamba anasema ya kwamba angalieni, mimi ninawatuma. Maana yake nini? Mwanadamu unapokuja duniani umepewa agizo. Unapotokea katika ulimwengu kuna agizo. Au naweza katumia lugha nyingine, wewe ambaye unapata neema ya kuokoka au ya kumjua Kristo au ya kutembea na Mungu aliye hai, umepewa agizo. Wakati huo uliopewa agizo, Umeweza ukawa umekaa katikati ya watu wasio pamoja na imani yako, au nisiseme wasio pamoja na imani yake, kwa sababu kila mmoja na imani yake. Niseme ya kwamba wasio pamoja na imani ya Mungu aliye hai. Anasema atakutuma katikati yao, ambapo wewe ni kama kondoo, baadhi yao ni kama mbwa mwitu. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini anasema iweni na busara kama nyoka. Kwa nini nyoka ametolewa mfano ama mfano wa kuigwa? Kwa sababu alimdanganya mwanadamu, sio kwa mabavu, sio kwa vita, sio kwa matusi, sio kwa hivi. Alitumia busara ya hali ya juu, ambayo kiasi ya kwamba ukienda kichwa kichwa huwezi kumwelewa target yake ni nini, huwezi kujua mpango wake ni nini. Sasa anasema muwe na busara kama huyo nyoka na kuwa wapole kama hua. Mtu ambaye una Mungu hautakiwi kuwa mkalikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakiwi kuwa mtu wa jazba. Sizungumzii sasa kuwa, yani sijui nitumie lugha gani ule nielewe, lakini naamini Roho Mtakatifu anakuelewesha vizuri. Sije ukasema sasa ina maana sasa natakiwa nisiwe mkali, yani niwe nachukuliana na vitu vya ovyo ovyo tu. No, simaanishi hivyo. Kuna lugha, kuna namna tunavyoishi, kuna namna tunavyotembea. Anasema mjihadharini na wanadamu. Kuna mwanadamu, kuna wanadamu. Kuna watu ni mwanadamu lakini kaamua kujiondoa kwenye kundi hilo. Kwa sababu anasema wengine wataweka katika mabaradha, wengine watawapiga. Muda mwingine sio kupigwa kwa fimbo au kwa bunduki au kwa nini. Muda mwingine watawapiga kwa maneno yao, watawapiga kwa vinywa vyao, wakipingana na kile ambacho mnakiwakilisha. Lakini ya kwamba bado neno pale pale, angalieni jinsi mnavyoenenda. Lakini anasema kwamba msiwe na wasiwasi kwa sababu mmepelewa, ili mwe ushuhuda kwao ya kwamba yule anayeishi ndani yenu ni Mungu fulani hivi ambaye hachezewi. Na anasema ya kwamba pamoja na kuwekwa katikati yao, pamoja na kusimama katikati yao, msianze kufikiri fikiri sana kwa namna mtakavyosema, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu akiwa yuko ndani yenu atakayesema kuwakilisha ujumbe ambao unatoka kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Kwa sababu Roho yeye anajua ni wakati gani unatakiwa useme, ni wakati gani unatakiwa kunyamaza. Unajua kuna wakati unatakiwa uzungumze, kuna wakati unatakiwa unyamaze. Huyu Roho ndiye anayejua. Wewe cha msingi tazama mwenendo wako, namna jinsi unavyotembea, namna jinsi unavyosema, namna jinsi unavyoishi katikati ya jamii uliopo au katikati ya aina ya watu ulionao. Kwa sababu ndugu atamsaliti ndugu ya uwawe, na wengine wazazi watawasaliti wanao, na wengine wana watawasaliti wazazi wao. Mtoto anapanga njama ya kumua baba yake au mama yake. Mama au baba anapanga njama ya kumua mtoto wake aliyemzaa. Hizi ndio nyakati za mwisho. Angalia taifa leo la Tanzania, ambao watu wenye hekima pekee na wale waliojaa nguvu ya Mungu na wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio watakaoifanya Tanzania iwe salama leo hii. Sio watu wa porojo, sio watu wataka madaraka, sio watu wapenda vyeo. Watu watakaoifanya Tanzania iwe salama ni watu waliokaa chini na kuitazama mienendo yao, jinsi wanavyoenenda kama watu walio na hekima. Sio watu wajuao kuongea, ni watu wale waliobeba kusudi la Mungu ndani yao. Hao ndio watakaoifanya Tanzania iwe salama leo hii, kupitia mienendo yao na jinsi wanavyoishi na jinsi wanavyotembea. Hao ndio watakaoifanya dunia iwe salama.